Wanacho si hatuna. Nasema hii ni evidence ya kuwa kiko kitu kimoja, ingredient moja inapungua katika recipe zetu, katika mitaala yetu, katika tamaduni zetu, katika mila zetu, katika jamii yetu kwa ujumla. Kuna kitu kinapungua katika mfumo mzima wa jamii yetu. Nini kitu hiko? Na hapa siongelei, na hii imekuwa ni too much, walimba wale Mjaluo pamoja na mlevi mwenzie, nani alikuwa akiimba sema iko kitu, iko kitu, iko kitu, sio iko naongelea. Je, ni bei gani tutaweza kulipia kitu hiko kinachotutofautisha sie na wao, kinachotutia hapa, kinachotufikisha hapa tulipo, hata wasome mali zetu zote na hatimaye kutupangia bei kwa faida yao? Kitu hiko ni nini? Tafakarini. Nasema si mtaji. Kitu hiko si mtaji, eh? Wala si miili. So sasa hivi tunasikia miili, agiza ingredients katika kutengeneza mwili. Sio kweli. Mitaji na mashine na miili yetu ni matokeo ya ingredient hiyo. Kwa clue, kama mwenye kuelewa ameelewa, lakini kwa wasioelewa, kwa clue nasema ingredient hiyo ndiyo iliyowezesha kazi hii unaenda kuisikiza sasa hivi na unayemsikiliza unaweza kumtazama katika skrini yako. Nasema ingredient hiyo ndio inatofautisha mjadala huu na mbadala mwingine wowote ule. Ingredient hiyo hiyo vile vile nasema ndio imetufikisha hapa sie na hali zetu, na vile vile sie na hali zetu, nasema tofauti na hali zetu ni symptom, dalili ya kukosekana kwa kitu hiko, ingredient hiyo. Taeleza kwa details, but you must give me time. Yes, you must give me time. Maana mie si hawa wanaotoa tips, quick fix, how to start a business, how to make quick money, how kupata mchumba, jinsi ya kufanikiwa, tips, quick fix, majibu mepesi. Na baada yake kwa sababu hiyo basi tunakuwa tunasoma vitabu na kuwahadisia hazira zetu. Mimi sio mtu wa aina hiyo. Quick fix, majibu mepesi, tips. Mie nakupa nimesema prescription, tiba, si panadoli. Hawa wapo wengi, Rejea miaka 100 ya uelimishaji na mafuta ya upako na wahamasishaji, wasemaji, tunawapenda sana na tunawatunuku, lakini ni kwa sababu hizo hizo ndio maana tuko hapa tulipo. Nasema ndani yake ya mchanyato huu na mazoea haya na katika tips hizi ndio maana tuko hapa tulipo. Na kwenu wengi mnaoamini kuwa tuko salama, narudia kwa swali nimeuliza, are we there yet? Je, tumekwisha fika Kanani? Rejea kati ya kwanza kipande cha kwanza katika segment ya pili. Nasema kama bado, basi kuna kitu kinakosekana, na ndio hiko kitu nakuletea, na ndio hiko kitu kina magnify umuhimu wa mjadala huu. But you must give me time. You must give me time. Kumbuka hii ni intro tu, hii ni dibaji. Chona kuandaa ni mazungumzo kuandaa ili kiroho safi uwe tayari kushiriki mjadala huu kwa moyo mweupe. Ujue hapa anafanya conscription au usajili. Usajili jeshini inaitwa conscription. Conscription ya wachache kati yenu wanaoweza kukiona kitu hiko na kisha kuwa walimu wa wengine katika familia zenu, mashuleni, pahala pa kazi, katika gahawa, maskani, majiani na hata pahala pa kuabudia. Yumkini natamani na naamini wachache wataelewa kitu hiki. Nitamani kuwapa moja kwa moja, lakini haitakusaidiani sana. Tawapa kitu hiko ambacho kinasema, kinatuambia, kinaonesha wazi kuwa kwa kukosekana kitu hiki, sikia hii, basi vyeti pekee havitoshi, ubora wake wala wingi wake.
Pia nasema pahala pa kazi kwenu vijana, taasisi, familia, kuwa kazi peke yake haitoshi. Kama jamii, wawekezaji peke yao hawatoshi. Wawekezaji wengi wakubwa haitoshi. Madhabahuni nasema vitambaa, mafuta ya upako au hata pambio kama tenda Bwana, tenda Bwana, tenda miujiza, atafanya Bwana. Nasema katika maeneo yote nimegusa, nasema mtake msitake, nitawatembelea. Haya yote nasema hayatoshi, isipokuwa tumetafuta ingredient hii moja ambayo inatofautisha sie na wao. Niwakumbushe, rejea segment ya pili kati ya tatu. Mungu wa miujiza hayupo tena. Mungu ameevolve. Nasema haya yote si mabaya, lakini kwa hekima Wanyambo, kwa phraseology ile nimetaja kabla, Mungu mbela oteleona gawe. Lakini sasa kwa hekima ya mzee Antoni Katamshule Bwanakunu, huyu ndugu yangu mie, huyu kutoka hoja, huyu anatokea familia kwa mama yake anatokea kwa Mwitaba, jina hilo chukua. Kwa lahaja ya Kihima mzee Antoni akasema kwa recipe hizi zetu sasa, tumia lahaja ya mzee Antoni. Akasema ndio tukaita panadoli, tibikwitsire tibikukirize, kwa lahaja ya Kihima. Tibikwitsire tibikukirize, haikutibu. Yes, haikuui, lakini vile vile haikutibu. Good for nothing. Mtazamaji, msikilizaji, nasema haya yote si mabaya hata kidogo, lakini kwa hekima ya Wanyambo, sikia hii, kwa phraseology ya mzee Antoni Katamshule Bwanakunu, ni personal na mfambo wa karibu. Na if you should know, kwa upande wa mama yake anatokea kwa Mwitaba, chukua hilo jina, ni familia ya Mtohoja. Nasema mzee Antoni Katamshule Bwanakunu kwa lahaja ya Kihima, kwa hekima yake akasema tunahitaji dawa kubwa zaidi ya hii. Nasema mikakati yetu hii kwa lafudhi, kwa lahaja ile ya Kihima, kwa phraseology ya hekima ya mzee Antoni Katamshule, recipe zetu za sasa hivi, tiba ya sasa hivi, tibikwitsire tibikukirize. Yaani recipe hizi, panadoli hizi zimepangiliwa au ndio mwisho wa uwezo wake kiuwezo, watch expiry dates, kuwa hazizuii madhara ya maradhi, hazizuii maradhi, hazikuponyi. Yes, hazikuui lakini hazikuponyi. Kauli hii nitairejelea baadaye. Tibikwitsire tibikukirize. Recipe zetu sasa hivi naziona tibikwitsire tibikukirize kwa sababu ya kupoa ingredient moja. Write it down. Tibikwitsire tibikukirize. Haitoshi. Shida ni kama tutaendelea katika eggshell hii, katika box hili, mindset hii, hasa leo wakati dunia inapinduka kwa kasi kubwa sana. Kasi niliyosema niliyoita rapidity of the pace of change. Ndio nasema kasi hii kubwa ya mabadiliko, kama tutaridhika na hapa tulipo, tukaendelea na hii tunaita kupambana na hali zetu, tukaridhika tu, ambayo nasema hii ni apathy, ni maradhi ya kihisia, kukata tamaa, na matokeo yake ni complacency, ni indifference, ni mediocrity, inaction, kutotenda au kuendelea kulumbana. We nani utaniambia nini kwa misingi ya makaratasi, vyeti au dhamana au umri. Basi kama wasemavyo vijana, tukiendelea kufuga ndevu siku hizi imekuwa fashion, na hapo ndio kutakuwa na kilio na kusaga meno, isipokuwa tumechukua hatua na kutafuta hii ingredient inayotofautisha sie na wengine. Kwa kidhungu hii wanasema tusipobadilika, there will be weeping and gnashing of teeth. Yesu akueleza lakini hili zaidi, nitasema kidogo hili. Yesu akueleza zaidi, na wengi hamjahangaisha akili zenu kuelewa maana yake.
There will be weeping and gnashing of teeth. Kutakuwa na kilio na kusaga meno tusipobadilika kulingana na kasi ya mabadiliko. So kwa faida yenu, kwa manufaa yako mtazamaji, msikilizaji, na nyinyi wote mabibi na mabwana, familia zenu, wanenu, na jamii mzima, nasema tukiendelea na recipe hizi hizi kwa kufafanua maneno yale Bwana Yesu, Yesu OG, taeleza baadaye hii maana yake, sasa tutasikia Yesu OG. Recipe hizi tukiendelea nazo hivi hivi zilivyo kweli, zisizokuuani lakini hazikuponyani, basi mtakuwa na umaskini na njaa. Na mkiwa na njaa ndio tena mkubwa akanikumbusha juzi kati hekima ingine ya Wanyambo, bi mkubwa. Mkiendelea na recipe hizi mtakuwa na njaa na umaskini na utegemezi. Na katika hali hizo there will be weeping and gnashing of teeth, kwa sababu mtakuwa na umaskini na njaa na utegemezi. Ndio nikasema bi mkubwa akanikumbusha juzi. Sema mkubwa kwangu huyu kanikumbusha juzi hekima ingine ya Wanyambo. Rejea, haya ni mazungumzo. Na mazungumzo haya yanatea mazungumzo, apatia mazungumzo kutoka hekima ya bi mkubwa kati ya mbwa wawili marafiki. Mmoja kaugua haponi, kaletewa msosi akala wiki labda, lakini chakula kile hakiwatoshi wote. Ndio hatimaye mwenzie akamtolea uvivu, akamwambia mbwa mwenzie, hekima ya Wanyambo hiyo, akasema ochile tuze kuhiga angofwe nkulye. Tarudia hiyo, ochile tuze kuhiga angofwe nkulye. Tafuta matibabu upone tukawinde, au na kuacha ufe nikule. Nasema msemo saying sanjari na huu wa Kinyambo, iko ingine hekima ya haya hii. Asante kwa Siruta. Huyu afukora fedha huyu. Chana siweza popote ulipo, asalamu alaikum. Mama mtu kuku anamfundisha mwanaye kujitegemea, kujipapasia chakula. Eh? Anamwambia kakoko wela huye, jipapasie chakula. Umekuwa miaka 100 ya uelimishaji, miaka 62 ya uhuru, tumekuwa tujitafutie elimu na akili za kuambiwa katika elimu zote, secular na secular, tuchanganye na za kwetu. Tumekuwa kakoko wela hulile. Hekima hii huinspire kujitegemea, vinginevyo kama mbwa wale marafiki ochile tuze kuhiga ofwe mkurie. Chukua hiyo and write it down. Kumbuka jibu la kitendawili hiko cha utegemezi na ama kuamua kuachana na Panadoli, quick fix, maji mepesi, tips baada ya prescription ni moja tu. Jibu lake ni ingredient hii moja ambayo inakosekana katika recipe zetu, katika tiba zetu, inapungua. Kama sio kwamba haiko, basi inapungua, inapwaya. Jibu ni hilo tu. Katika recipe zetu na formula zetu inapungua kimaendeleo, kitaaluma, kiuchumi na kijamii, na ndio maana tuko hapa tulipo. Ndio maana tunasema tunapambana na hali zetu, ni symptom tu. Hapa tulipo ni wapi? Tuko wapi? Yes, yapo maeneo tumepiga hatua, lakini kwa ujumla ndio nikauliza, are we there yet? Are you? Mtazamaji, msikilizaji, nasema usiondoke, usiondoke kwa sababu haitoshi. Yani niliokupa just a tip of an iceberg, a drop in the sea. Usiondoke maana haitoshi. Kwambia usiondoke nayo haitoshi. Sasa nasema nifate, maana nimekupa tu a drop in the sea, a tip of an iceberg. Maana nitaeleza dhana hii kwa kina kupitia mjadala pase unaoanza kuanzia sehemu ya kwanza, lakini hasa majibu yanapatikana kuanzia sehemu ya 5 na kuendelea, na hasa katika sehemu ya 8 na ya 11. Kama huwezi kuvumilia, tangulia sehemu hizo. Kwenu wengine, ukiamua kupaki basi, basi nasema park at your own risk. Huo ndio sasa mwisho wa segment ya pili. Segment hii ya pili inakwisha kwa kutambulisha Kwa iko ingredient moja inapungua katika recipe zetu zote. Recipe gani hiyo? Fuatana nami, usiondoke. Asante kwa muda wako.